Mambo ni sawa sawa. Sasa hivi niko na kocha wa Star Girls ambaye bwana leo amepoteza bwana kwa seti 3-0. Mwalimu, pole sana kwanza. Okay, unaweza kujitambulisha pia kwa majina yako?
Malela Mkati mimi ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam. Yeah.
Okay, tumeshuhudia mchezo mzuri, mchezo wa kukata na shoka nasema. Sidhani kama toka tumeanza hapa kuna kwenye katika mechi kwa upande wa wanawake kwamba tulipata kushuhudia mchezo ambao umekuwa na upinzani kama huu. Naona tumeshuhudia mchezo mzuri, lakini timu yako ndo kwa hivyo bahati mbaya imepoteza. Sijajua tatizo lilikuwa wapi kiufundi. Sijajua wewe unaweza unaona tatizo lilikuwa wapi kiufundi?
Ni umakini. Ni umakini kwa sababu wachezaji wangu naona baada ya kuona wana 24 wakaona sisi tunamaliza sasa hivi. Kwa hiyo wakawa wanajichezea tu bila kuwa makini katika kuhakikisha kwamba wanavusha mipira ili kuhakikisha wanapata point. Kwa hiyo that's why inakuta adui akawa na yeye anapata point bila nani. Lakini kingine anyway ni mchezo, lakini nina mchezaji wangu mmoja ambaye kwa kweli hakuja. Anasoma shule kule Tambaza, lakini inaonekana headmaster mwenyewe alimkatalia sije kwa sababu ambazo anazijua mwenyewe, lakini kama angekuwepo mimi na uhakika tungeweza kushinda hii mechi. Lakini all in all, mchezo ni mchezo, lazima ukubali kufungwa. Tumefungwa, lakini na wenyewe nadhani wanajua kwamba Star Girls ni wachezaji wazuri.
Okay, ukiangalia kikosi chako tunakuja seme tukija kwenye seme sawa, tutoke kwenye mbinu sasa, turudi sasa kwenye quality ya wachezaji. Nimeona wachezaji wako ni quality, lakini nimeona wamezidiwa mbali kidogo tofauti na wachezaji wa Kampala. Wachezaji wa Kampala wamekuwa na quality kubwa sana. Nadhani quality ya wachezaji kwa leo ndio imeamua mchezo. Sidhani kama ni mbinu kama ndio zimeamua mchezo. Naona quality ya wachezaji ndio imeamua mchezo. Je, mwalimu wewe kama unatumiaga mbinu gani kupata wachezaji ambao unawahitaji kwenye timu yako? Unatumiaga mbinu gani?
Kwa kweli mimi mara nyingi huwa natafuta wachezaji, na hata hapa usione hivi wengi mimi nimewatoa mikoani na wanakuja kucheza hapa. Unajua michezo ni gharama. Ukiangalia hapo na wachezaji wawili ambao nakaa nao nyumbani kwangu ni wachezaji wazuri. Sasa bila kufanya hivyo huwezi kufanikiwa. Hao wenzetu ni chuo. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kuweza kualika watu na kupeleka matangazo kwamba sisi chuo chetu hiki hivi na hivi. Naona? Alafu mimi timu yangu hii ni ya binafsi. Haina mfadhili, haina nini. Ni kwamba sisi viongozi tu wachache ndio tunaifadhili hii timu. Na sasa hivi kama unavyojua hakuna mchezaji ambaye anapenda kuja kucheza kwenye timu kwa maneno. Kila mtu anataka pesa. Kwa hiyo hilo nao linatuathiri mno, yani katika hali kama hiyo. Lakini otherwise kama na sisi tungekuwa na mfadhili ambaye angeweza kutusaidia wachezaji tunaowataka na wakaja kwenye timu yetu, mimi nadhani timu ingekuwa ni nzuri sana.
Wa volleyball kidogo umekuwa uko nyuma sana tofauti ukilinganisha na michezo mingine ya sasa hapa Tanzania. Wewe unadhani tufanye kitu gani ili tuweze kwenda sawa na at least nao tukaweza kuunyanyua mchezo wa volleyball tukapata watu wengi kwenye familia ya volleyball?
Mimi nilikuwa naomba tu serikali ifanye yani makusudi ya kutafuta wachezaji kwenda kwenye mashule, shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuoni, ili kuhakikisha kwamba inapeleka wachezaji. Yani hii wafanye ni makusudi kabisa. Wanatafuta makocha, wanaenda kwenye shule mbalimbali, wanawachukua watu warefu. Naona wanachukua watu warefu wanawapeleka kwenye shule ambazo wao watakuwa wamezipanga. I'm telling you, after 5 years sisi tutakuwa tuko mbali sana. Na sisi wana michezo wetu sisi hapa Tanzania wako talented kwenye michezo. Wako talented. Kwa hiyo wala hiyo haina shida. Kwa hiyo kama serikali yetu itafanya hivyo, mimi na
Tutegemee kuiona wapi Star Girl baada ya muda gani? Yaani malengo yenu ni nini hasa?
sisi kwa kweli bado mimi kama coach bado lengo langu ni kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na tunachukua ubingwa. Sasa hivi tumemaliza na nini leo mashindano haya kwa sababu tumeshatolewa, tunajiandaa sasa mashindano ya Nyerere Cup ambayo itafanyika Moshi. Na wachezaji ni hawa hawa, lakini nimeongeza baadhi ya wachezaji ili kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri kule.
Okay.
Yeah.
Basi nikushukuru mwalimu kwa time yako, na kutakia kila la heri kwa maandalizi ya timu yako. Mungu akipenda tutakutana tena siku nyingine.
Okay, huyo alikuwa ni mwalimu wa Star Girls kutoka katika viwanja hivyo Gwambina. Mimi ni James Mapunda wa LTV.